والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أفضل السلام وأتم التسليم وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tulichukua katika darsa ya mwisho wiki iliyopita, tulisoma aya zote ambazo zimekusanya maudhui ya mirathi. Tukasema aya ya mirathi au dalili za mirathi ni nne tu. Tukasema dalili ambayo au dalili ya mirathi ni nne tu, tatu kwenye Qur'an, moja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema tatu hizi zipo katika aya Suratul Nisa, aya ya 11, aya ya 12 na aya ya mwisho Suratul Nisa ambayo ni aya 176. Tukazungumzia moja baada nyingine, kisha kilichobaki ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwenye hadithi ya Ibn Abbas anasema alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya faliaula rajulin dhakar. Alhiqul faraid, kila mwenye fungu mpeni fungu lake, kisha ambacho kitabaki tunafanya nini? Tunawapa wanaume ambao ni aula. Lakini bado tuko katika jambo la mukaddima, tuko katika utangulizi wa ilmu ya mirathi. Kabla hatujaingia katika mirathi, lazima tujue mambo manne mpaka matano. Jambo la kwanza, alhuququl mutaalliqa bi'aini tarika. Mtu amefariki, Muhammad amefariki, huyu hapa yuko mbele yetu, hajaoshwa bado, hata kafan hajavalishwa, ndio kwanza amekata roho. Vitu gani anapaswa kufanyiwa? Kuna haki tano huyu anapaswa kufanyiwa kabla ya kuingia katika jambo la mirathi. Tuanze inshallah, kama ilivyokuwa ada yetu, tunaandika kwenye ubao. Naam. Haki stahiki kwa maiti. Maiti amefariki, huyu hapa yuko mbele yenu amefariki. Kuna vitu ambavyo anapaswa kufanyiwa kabla mirathi haijagawanywa. Na katika dhulma watu wanaanza kugombania mirathi kabla hata haki hizi hazijatendewa. Na hizi haki ziko tano. Haki ya kwanza, anaangaliwa huyu marehemu ana deni au hana deni, ana wasia hana wasia. Je, yale inaitwa muanu tajhiz, maandalizi ya kumzika, yupo mtu amejitolea au hayupo, au Waislamu wataibeba au wataibeba mwenyewe. Lakini kitu cha kwanza ambayo inatangulizwa ya mwanzo kabisa, inaangaliwa deni. Tunaandika hapa deni. Lakini madeni yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ad-duyun al-mutaalliqa bi'aini at-tarika na kuna ad-duyun al-mursala au al-mursal. Kuna deni aina mbili. Deni ambayo hutangulizwa ya mwanzo kabisa ni deni yoyote ambayo imeambatana na mali ya marehemu. Vipi? Marehemu alienda akakopa. Kila mtu, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Amechukua deni. Lakini kule kwenye deni alipochukua aliacha nini? Kaombwa rehani ambayo ni bondi. Ameacha bondi. Tuseme amechukua mkopo wa milioni 100, sawa? Milioni 100. Akaacha rehani au bondi gari yake ambayo ina thamani ya milioni 50. Hii deni la kwanza. Huyu marehemu ana madeni mawili. Ana deni mbili. Deni la kwanza aliacha kule bondi. Tumesema amechukua deni la milioni 100. Sawa? Akaacha bondi gari yake ambayo ni milioni 50. Na deni nyingine. Deni ambayo hapa tuseme amechukua kwa Juma. Hapa akachukua kwa Juma. Na deni nyingine amechukua kwa Salim. Lakini deni alichukua kwa Salim hakuweka rehani.
Ni deni kama deni. Tuseme alichukua 500,000. Marehemu amefariki. Deni gani hutangulizwa? Tunatanguliza deni hii kabla deni. Ndio hii inaitwa ad-dain au ad-duyun al-mutaalliqa bi'aini tarika. Ile mali ya marehemu aliyoacha, kuna nyingine imeambatana, kuna mali nyingine imeachwa sehemu. Kwa sababu kiasili marehemu gari ni ya nani? Ya marehemu. Kwa hiyo tunaanza na deni ambayo tuikomboe mali ya marehemu. Tutaanza kulipa deni ya marehemu kabla mirathi haijagawanywa. Na hii utangulizi huu ni kauli ya Jamhur, Imam Malik, Shafi'i na Abu Hanifa. Wote wanaona kitu cha mwanzo kutangulizwa ni deni hii ambayo ina ya bondi. Kwa sababu tukienda tukalipa deni, kuna mali itarudi kwenye nini? Kwenye mirathi. Manake kwanza tunazikusanya mali ya marehemu. Kisha hatua ya pili, kwanza tunalipa deni. Hatua ya kwanza ni deni. Tena si kila deni, ni deni ambayo imeambatana na mali nyingine. Ya pili, maandalizi ya mazishi. Tunaandika hapa maandalizi. Maandalizi haya tuseme hana ndugu. Waislamu hakuna baitul mal, hakuna chochote. Na huyu marehemu huyu lazima kwenye kuchimba kaburi kuna hela lazima ilipwe. Kwenye kuoshwa lazima watu walipo haki yao. Tuseme sehemu hakuna maji, mpaka kununua maji lazima itumike pesa. Haya maandalizi yote ya kumzika huyu marehemu itatolewa kwanza pesa ya maandalizi. Fungu la mirathi hii hapa. Kwanza tunatoa nini? Deni. Tukishatoa deni tunaangalia huyu anahitaji maandalizi au hahitaji, au watu washajitolea, kisha tunaitoa. Na hii Hanabila, madhhabi ya Hanbali, wanasema hii ni ya kwanza. Wanasema hii ni ya kwanza. Hanabila wanasema maandalizi yanaanza kwanza, wakatumia kaida, kila ambacho ni haki kipindi cha uhai pia ni stahiki kipindi cha umauti. Yeye ni aula, mtu anadaiwa, ana madeni lakini hana nguo ya kujistiri kuvaa. Natangulizwa ipi kwanza? Nguo ya kujistiri. Na nguo ya kujistiri ni mfano wa maandalizi ya marehemu. Kwa hiyo wao wakatanguliza maandalizi kabla deni. Lakini kauli jamhur inaanza deni. Madhhabi yetu si Shafiia, tunaanza na deni. Tena si kila deni, deni ambayo imeambatana na mali nyingine. Nitaandika hapa kwenye mabano bondi. Sawa, hii la pili. Hatua ya tatu, angalia hatujaanza kugawanya mirathi. Tunaenda hatua ya tatu. Deni la kawaida. Deni la kawaida. Mnakumbuka ile mfano, kuna Salim hapa na kuna Jum'a. Huyu amechukua deni lakini kuna bondi ya gari. Hapa hakuna bondi. Huyu Salim atakuwa ni hatua ya tatu kabla huyu ambaye kuna bondi. Na hapa imekuja masala na lazima tuhitaji. Huyu anadaiwa, ana deni aina mbili. Mwenyezi Mungu anamdai na wanadamu wanamdai. Tunatanguliza ipi? Deni ya Mwenyezi Mungu kivipi Mwenyezi Mungu anamdai? Tuseme huyu ana kafara, hakulipa kafara. Mfano alimuingilia mkewe kipindi cha mchana na wa Ramadhani, asante Mungu. Amefanya kadha na kadha, ameapa kiapo hakutekeleza hanith. Na yeye alitakiwa alishe na uwezo, alitakiwa alishe maskini 10 au avishe maskini 10. Na huko anadaiwa na Salim 500,000. Tunakadimisha ipi? Shafiia wanasema la mwanzo kukadimishwa kama alivyosema al-akh Musa, deni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallam aufu fa hadithi imesema kwamba fallahu ahqqu bilwafai, kwamba deni ya Mwenyezi Mungu ni aula kulipwa kuliko wanadamu. Kauli zingine akasema hapana. Mfano kama sijakosea ni Malikia, wamesema kwamba deni la wanadamu ni mwanzo kabla deni ya Mwenyezi Mungu. Huyu alikuwa na haji, hakufanya haji na ana hela, itumike pesa yake mtu akamfanyia niaba, ni deni pia hii. Au alipo salim. Madhhab nyingine wakasema anaanza kulipwa mwanadamu kwa sababu huququn nasi mabniyatun ala almushahana, wanadamu baina yao kwa wao mara nyingi kunakuwa hakuna msamaha, mtu anataka haki yake, lakini Mwenyezi Mungu ni msamehevu, mwingi wa msamaha. Kwa hiyo hukadimishwa deni la watu kabla deni ya wanadamu. Hii hatua ya tatu. Hatua ya nne, bado hatujagawanya mirathi. Hatua ya nne tunaangalia wasia. Marehemu kaacha wasia, na hii wasia ina sharti mbili. Sharti ya kwanza, wasia isizidi theluthi ya mali. Sio mtu ameacha milioni 30 alafu akatoa wasia wa kujengwa msikiti ambao ni milioni 50. Mali yenyewe kwanza imeshaisha, kuna nyongeza 20 hapo. Unasema hii wasia haikubaliki. Au ana milioni 30 mali yake, au mirathi iliyobaki ni milioni 30, lakini yeye katoa wasia wa milioni 15. Milioni 15 apatiwe mtu fulani. Hii milioni 15 ni nusu ya mali au ni nini? Ni nusu ya mali. Kwa hiyo ni zaidi ya theluthi ya mali. Yani wasia kwenye hii milioni 30 haitakiwi kuzidi milioni 10. Si theluthi, milioni 10. Iwe milioni 10 kushuka chini. Hii sharti ya kwanza. Sharti ya pili, na hii kwenye hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas. Sharti ya pili, la wasiyata liwarith. Sio mzee anatoa wasia kwa mwanae anayerithi. Yaani mwanae kwa lugha nyepesi anapiga kote kote. Kwenye mirathi anachukua na kwenye wasia anachukua. Hii haikubaliki. La wasiyata liwarith, awe mtu ajnabi. Lakini wanazuoni wanasema ikiwa warithi wote watakubaliana wapitishe wasia au wapitishe wasia ambaye imezidi mali yote au imezidi theluthi, wakakubali wao, wamekubaliana, au wakakubaliana kwamba huyu ndugu yao ambaye anarithi amepewa wasia na mzee wake, wakasema sisi tumekubali, tusipinge wasia wa mzee wetu. Wanazuoni wanasema inakubalika, lakini kwa sharti wote wakubali. Kwa haya ni mambo manne, asili ni mambo matano, bado la mwisho, na mwisho ni jambo la mirathi. Jambo la mwisho kabisa ndio ugawanyaji wa mirathi. Huenda mmoja wenu akasema tulisoma wiki iliyopita zile aya, lakini Mwenyezi Mungu anasema min ba'di wasiyatin yusa biha au dain. Mbona Allah ameanza kutaja wasia kisha deni, alafu wewe umeweka wasia baada ya deni? Tunasema hadith ya Ali ibn Abi Talib, Mtume alikuwa akihukumu kwa deni kabla ya wasia. Lakini kwa nini kwenye Qur'ani imetajwa wasia kabla ya deni? Kwa sababu watu hughafilika mno na wasia ya marehemu. Ndio maana ikatangulizwa mimbabi tambihi, ili utanabahi kwamba wasia ni nini. Hilo la kwanza. La pili, siku zote jambo la deni kunakuwa na mukabala. Marehemu ameenda kuchukua deni, kisha yeye atarudisha. Alichukua kitu, kisha yeye atarudisha kitu. Lakini kwenye jambo la wasia hakuna mbadala. Upande wa kwanza, shehe wangu hapa ananipa deni, mimi baadaye namrudishia. Angalia, kuna pesa imehama imekuja na mimi kwangu imerudi. Lakini wasia, huyu hajatoa kitu, mimi nampa tu. Ni ngumu nafsi za wanadamu kuzitoa. Ndio maana ikawa ni aula wasia kukadimishwa. Lakini haya ni mambo matano maiti ni haki kufanyiwa. Kichunguza ni jambo la mwisho kabisa, mirathi ni jambo la mwisho kabisa. Hii inaonyesha kwamba ujinga ambao uko baina ya watu, ujinga si tusi, ni kutokuwa na elimu. Ujinga ambao upo baina ya watu hushikamana na mirathi kabla hizi stahiki hazijatendwa. Ni haram na haram na haram. Huu mlango wa kwanza wastahiki za marehemu. Kisha baada ya hapo Kuna mambo matano tutayazungumzia hapa. Sasa tutaingia katika elimu ya mirathi. Jambo la kwanza tutazungumzia nguzo za mirathi ambayo inaitwa arkan, kisha shurut, sharti za mirathi, kisha asbab za mirathi, kisha tutazungumzia mawani ya mirathi. Ziko nne. Tutaanza na ya kwanza, nguzo ya mirathi. Tutaanza hapa ya kwanza, nguzo ya mirathi. Mirathi na nguzo, kila ibada ina nguzo. Kama sala ina nguzo, nguzo ya mirathi. Lakini nguzo maana yake ni nini? Nguzo makana juz'an min ash-shay'i, kila ambacho kipo ndani ya kitu. Nguzo ya msikiti iko nje ya msikiti, iko ndani? Iko ndani. Na lau nikivunja nguzo moja, msikiti ufanya nini? Na hivyo hivyo kwenye mirathi, ikipungua nguzo moja hakuna mirathi. Ikipungua nguzo moja hakuna mirathi. Nguzo ya kwanza, na zote hizi ni tatu tatu. Nguzo ziko tatu, sababu ziko tatu, masharti ziko tatu, vizuizi viko vitatu. Lakini hapa uwe makini. Nguzo ambazo nitazitaja hapa ambazo ni tatu na asbab tatu na sharti tatu, si na vizuizi vitatu, hivi ni vile ambavyo wamekubaliana wanazuoni wote, lakini kuna zingine mukhtalaf fi. Lakini tuanze na nguzo. Nguzo ya kwanza, jamani tusaidiane, tunaweza tukagawana mirathi na marehemu hajafariki. Kwa hiyo kwanza apatikane nani? Marehemu. Kwa Kiarabu inaitwa muwarith, ambayo kwa Kiswahili tuandike marehemu. Na huyu marehemu maana yake ameshafikiwa na umauti. Nguzo ya pili, maiti anaweza kamrithi maiti mwenzie. Kwa hiyo uwepo wa wenye kurithi ambao wako hai. Tunaandika hapa warithi. Uwepo wa la tatu, mnaweza mkagawana mirathi na hakuna hela. Kwa hiyo uwepo wa mali tuandike hapa. Hizi ni nguzo tatu. Tuseme imepungua nguzo moja, marehemu hajafariki, hakuna mirathi. Au marehemu amefariki lakini hana warithi, hakuna mirathi. Au marehemu kafariki, warithi wapo lakini hajaacha kitu, hakuna mirathi. Kwa hizi ni nguzo tatu za mirathi. Tushamaliza, tunaingia sharti za mirathi. Masharti ya mirathi. Sharti ya mirathi. Asili ya sharti ni alama. Ashartu fi lugha yusamma al-alama. Sharti ni alama. Imewekwa kuingia kwa muda ndiyo alama ya kuwajibika kwa sala. Jua limezama, manake ni wajib salatu al-maghrib. Jua linakaribia kuchomoza, ni wajib sala ya alfajiri. Jua lipo katikati, ikaingia katika zawali, ikapinda kidogo, ni wajib, ni alama ya kuwajibika kwa sala ya nini? Adhuhuri. Sheria imeweka wudhu ni nini? Ni alama ya kuwajibika kwa sala. Lakini tuulizane hapa, hii sharti au alama ikipatikana sharti, je, lazima papatikane kwa hicho kitendo? Si wajibu. Na hii ni katika elimu ya kisheria, katika ilmu usul fiqh. Na darsa yetu sisi ni darsa am kwa ajili ya watu ili ikaribie kwao ilmu ya mirathi. Kwa tuishie hapo, wala tusiingie ndani huko. Masharti ya mirathi. Sharti ya kwanza, mnazikumbuka zile nguzo eh? Nguzo ya kwanza ilikuwa nani? Marehemu, maiti. Sharti siku zote inafanyia kazi nguzo. Kwa hiyo sharti ya kwanza ambayo nguzo ya kwanza ilikuwa marehemu, sharti yake itakuwa nini? Uhakika wa kufariki kwa marehemu. Tunaandika hapa uhakiki wa kufariki, uhakiki wa umauti. Tuandike uhakiki wa umauti, yani marehemu awe amefariki. Na kuthibitika kwa umauti wa marehemu ni kwa njia mbili, ima bil mushahada, kuona, ni njia tatu, ima kwa mushahada au shahada au bil istifadha. Tatu hizi. Ima kuona huyu hapa nakata Roho. Au washuhudie watu wawili, tena watu ni adil, kwamba fulani amefariki, tulikuwa naye safarini na amefariki. Au ya tatu, habari isambae, kila mtu anajua kwamba fulani alifariki kabla yeye kuzaliwa. Baba yake alifariki kabla yeye kuzaliwa. Lakini jambo jingine ambayo inarudi kwa kadhi, huyu anafariki hakikatan mbele yako, namuona uhakika kabisa huyu anafariki, au anafariki kihukmu, amepotea. Na wanazuoni wamekhtalifiana katika muda mtu aliyepotea na katika njia ambayo yeye amepotea. Hata zamani mtu akipanda bahari, akisafiri kwa njia ya bahari, mara nyingi ihtimal kubwa akipotea hajarudi miaka mitatu, huyu amefanya nini? Amefariki. Ndio maana wakaweka muda wa kurudi huyu muda mfupi, baada ya muda huo mfupi amefariki. Lakini mtu ameenda safarini hajarudi, ihtimal kubwa yeye kufariki ni ndogo. Wengine wakasogeza mpaka miaka mitatu. Sasa kadhi anapiga mahesabu, ikiwa huyu amepotea na hajarudi, ana mwaka mzima au miaka miwili hajarudi, ataandikiwa kwamba amefanya nini? Amefariki. Mke wake ataingia eda, mali yake itagawanywa. Bahati mbaya mtu baada ya miaka mitano anarudi, inakuwaje? Hukumu nyingine, Allahu a'lam. Lakini uhakiki wa umauti wa marehemu. Ya pili ilikuwa warithi ambao wako hai. Kwa hiyo sharti itakayofanyia kazi ni nini? Uhakiki wa uhai wa nani? Wanaurithi. Taandika hapa, nifanye hivi, uhakiki wa uhai. Uhai wa nani? Warithi. Hapa inakuja masala. Mtu na baba yake wamesafiri na gari, wakapata ajali. Baba mtu kafariki hapo kwa papo. Mtoto wa mtu hajafariki, lakini yuko kwenye sakaratul maut. Kutolewa kwenye gari mpaka kwa chini na amefariki. Nani kamtangulia mwenzie? Baba. Kwa hiyo mtoto tamrithi baba. Na hii ndio sharti. Hapa wengine wanaongeza, wanazuoni wanasema uhai wa warithi walau bilahdha, hata kama ni sekunde moja wametofautiana katika kufariki. Yule aliyechelewa hata kama ni sekunde moja tamrithi nani? Tufanye masala. Tuseme amefariki Muhammad ambaye ni baba mtu. Tuandike baba. Amefariki Muhammad ambaye ni baba. Amefariki Kaacha nani? Kaacha mtoto wa kiume watatu. Yule mmoja amefariki baada yake, ambao walikuwa kwenye nini? Kwenye gari. Basi, au tuseme ameacha na mke. Huyu binisba kwa huyu marehemu baba anakuwa ni mke wake, lakini kwa watoto ni mama. Lakini wengi wanachanganya, nilisema kipindi kilichopita, ukishajua nani kafariki, nani anarithi nani, hapo utakuwa wewe ushamaliza. Lakini hapa watoto watatu, yule mtoto wa nne yule amefariki baada ya babake kwa sekunde moja. Hii hali ya kwanza. Hali ya pili hivi hivi kama ilivyo, lakini baba mtu ndo kachelewa. Kwa hiyo hapa kama mtoto wa mtu kachelewa kufariki, hata kama yeye amefariki, wanaweka watoto wanne. Kisha hapo utagawanya vipi? Mke, madama mke baba marehemu alikuwa na watoto, mke anachukua moja chini ya nane ya mali. Moja chini ya nane ya mali. Watoto nilisema watoto ni wazee wakuu, wanakomba. Watachukua mali yote iliyobaki. Baba ameacha bilioni 8 au tuseme milioni 8 ili iwe rahisi. Mzee ameacha milioni 8. Mke atachukua milioni yake moja, atakaa pembeni. Watoto watachukua milioni ngapi iliyobaki? 7. Na wao watagawana. Wako wanne, mtagawanya kwa nne, kila mmoja atachukua fungu lake. Sasa hii inaonyesha kwamba kufariki, kuwahi kufariki hata kama ni sekunde moja, ina athari kubwa kwenye mirathi. Na hii ndio mfano wake. Tayib. Nguzo ya tatu ambayo tulitaja ni mali yenye kurithiwa. Mali yenye kurithiwa. Na sharti yake ya kuifanyia kazi ni nini? Haiwezekani unamuita Suleiman njoo gawanya mirathi afu hana elimu yote ya mirathi. Manake atadhulumu.
Mke baada ya kumpa 1/8 anaweza kumpa mali yote, sababu huyu alikuwa la azizi wake bwana, yeye ndo ana haki ya kuchukua. Afu watoto wote tunarudi kwa mama yao. Hii ni jahili. Lakini hata kama ni watoto wadogo, mali yao itagawanywa na itahifadhiwa mpaka wao wakue. Wakishakuwa wanaambiwa haya mali yenu hii hapa, endeleeni. Kwa sharti ya tatu, elimu juu ya ugawanyaji wa mirathi. Taandika hapa elimu ya mirathi. Nguzo tatu tayari, sharti tatu hizi hapa. Tunaingia kwenye sababu za mirathi. Sababu ya mirathi, sababu asili yake ni njia, kiunganishi. Ndio maana Allah kwenye suratul Hajj akasema falyamdude bisababin ila sama, atafute kamba. Maana kamba ndiyo kiunganishi baina yake yeye na nini? Na mbingu. Kwa sababu ni kiunganishi. Na nikisema hapa sababu nazo ziko tatu, wala usihangaike. Nguzo ziko tatu, sharti ziko tatu, sababu ziko tatu, vizuizi viko vitatu. Lakini nilisema hizi ni ambazo wamekubaliana wanazuoni wote. Ama sababu au masharti ambazo wanazuoni hawajakubaliana ziko nyingi. Kila mmoja amechagua, Maliki amekwenda hivi, Shafi'i amekwenda hivi, na ni bahari kubwa, si kila mtu anaingia. Hii ni hasa kwa tulabu ilm. Lakini madama sisi kwetu ni kuifikisha hii elimu ya mirathi, hatuna haja ya kuingia katika masala hiyo. Sababu, naandika hapa sababu za mirathi. Sababu ya kwanza, sababu asili yake kiunganishi. Kitu gani kimemfanya Rasuli akawa ni stahiki akachukua mali yangu? Hii ndio sababu. Na sababu stahiki za huyu kukurithi ni tatu. Ya kwanza, udugu wa damu. Udugu wa damu. Tunaandika hapa udugu wa damu. Kaka yako, baba yako, mwanao, wote hao ni damu yako, watakurithi. Lakini sababu ya pili, mkeo. Mkeo ni damu yako. Angekuwa damu yako isingekuwa halali wewe kumuoa. Lakini mkeo anaingia katika udugu wa nini? Wa ndoa, au ujamaa wa ndoa, au tuandike kwa kifupi ndoa. Mke atamrithi mume na mume atamrithi mke. Na cha ajabu kwenye jambo la ndoa hakuna anayeweza kumzuia mke au mume kurithi. Lakini hapa unazuiana hapa kwenye udugu. Baba mtu akiwepo tu, ndugu zako wote hawakurithi. Amefariki Muhammad, ameacha ndugu watano, akaacha na baba mzazi. Madama baba mzazi yupo, ndugu wote wanawekwa pembeni. Masala nyingine, amefariki Muhammad, akaacha mtoto wa kiume mmoja, wa kike watano na ndugu watano. Ndugu watano wote wanawekwa pembeni kwa sababu ya mtoto wa kiume yule mmoja. Kwa hiyo baba na mtoto wanakuwa na nguvu kwenye mlango wa mirathi, wanazuia, au kwa lugha nyepesi tunaitaga nuksi. Akiwepo huyu anazuia wote. Lakini tuseme kwenye masala hii, ndugu watano, wa kike watano, mtoto wa kiume hayupo, ndugu watarithi na wale watoto wa kike watarithi, kisha ndugu watarithi. Na ndugu hapa watakomba mali yote, kwa sababu hakuna wa kiume ambaye ni aula kuchukua zile mali. Mirathi iko hivi. Hapa wengi wanapigana mitama hapa, na ndugu wanasaba wako watatu au njia tatu. Tuseme huyu hapa Muhammad ana ndugu wa juu, ndugu wa chini, na ana damu, yani damu yake ya juu, damu yake ya chini na damu zake za pembeni. Asili ya Muhammad nani nani? Baba yake na mama yake. Kwa hiyo baba na mama wanaitwa asili. Baba na mama. Pia baba yake baba yako, baba yake baba yako, mpaka Adam anakurithi, lakini kwa sharti moja. Adam atakurithi, Adam alayhi salam atakurithi kwa sharti moja. Hawa wote baba zako wote usiwepo, lakini baba ambaye ana nguvu, baba na babu wote ni baba, lakini baba wa karibu ni yupi? Ni baba mzazi. Kwa baba mzazi atamzuia babu yako, ni hivyo. Lakini tuseme una Adam alayhi salam yupo hai, atakurithi, lakini kwa sharti moja, baba zako wote wasiwepo.
Na hii ni mustahil, haiwezekani. Hawa ni asili. Baba yake baba yako na mama yake baba yako ambaye ni bibi atakurithi. Bibi mzaa mama atakurithi. Mama yako mama yake atakurithi ambaye ni bibi yako mzaa, lakini babu yako mzaa mama hakurithi kwa sababu wamekaribishwa na mwanamke. Mwanaume yoyote ambaye amekaribishwa na mwanamke harithi. Lakini mfano mwingine tumesema baba yako, baba yake baba yako na mama yake baba yako. Huna si ana mama na baba. Kasoro Isa alayhi salam ndio hana baba na Adam, lakini bakia wote wana baba na mama. Huyu mama huyu ambaye bibi yako mzaa baba ana baba na mama, baba yake huyu hakurithi wala huyu atakurithi. Kwa sababu gani? Huyu amekaribishwa na mwanamke. Yeyote aliyekaribishwa mwanamke harithi. Masala ngumu, lakini hivyo hivyo taratibu tutafika inshallah. Na ni ngumu kukuta mtu ile generation ya 4 ya 5 wapo. Hii ni katika mlango wa kuwashajiisha vijana wawe makini. Ni kama hesabu. Sawa? Tayeb. Hawa ni asili. Na pembeni na chini huku kuna nini? Watoto. Na watoto ima wa kiume au naandika K wa kiume, wa kike naandika M. Hawa wa kiume pia na watoto, na watoto wake wana watoto hivyo hivyo. Yeyote ambaye twende tena wa kiume na wa kike. Huyu wa kike ambaye ni mtoto wa kike wa mtoto wako wa kiume, wewe ni huyu Mtoto wako wa kiume kazaa mtoto wa kike, huyu atakurithi kwa sababu ni mtoto wa kike ambaye kakaribishwa na mtoto huyu wa kiume na kurithi kwa sababu wa kiume wa kiume wa kiume. Yani kwa kifupi, yeyote anayebeba jina lako utaitwa Rasuli bin Muhammad bin nani bin Salim, au ataitwa Maryam bin Muhammad bin Salim. Salim atamrithi Maryam na Maryam atamrithi kwa sababu kwenye jina yupo. Hii ni kwa urahisi. Lakini njoo hapa kwa mtoto wa kike. Mtoto wako wa kike akiolewa akazaa watoto, atabeba jina lako, watoto wake atabeba jina lako. Kwa hiyo madama hatabeba jina lako hatorithi, kwa sababu amekaribishwa na nani? Na wa kike. Hawa ni asili ya juu na china za chini. Hawa ndio wenye nguvu. Baba ana nguvu na mtoto wa kiume ana nguvu. Hawa wa pembeni hawa sasa, ambao hapa wanaingia ami zako, baba zako wadogo na baba zako wakubwa. Wanaingia pia ndugu zako, ai wanaingia ndugu zako na ndugu zake baba yako, wanaingia katika hawashi ambao ni wa pembeni. Lakini mama yako mdogo na mama yako mkubwa hawakurithi. Al-amma la tarith. Narudia tena, mama mdogo na mama mkubwa hawakurithi. Ndugu zake mama yako wote, hata usisumbuke, wajomba, ndugu zake mamako wote weka pembeni, hawakurithi. Upande wa mama ambaye anakurithi ni bibi yako tu, walibakia wote hawakurithi. Upande wa baba wanakurithi wa juu, wa chini, lakini wa pembeni wa kike, ndugu zake wa kike baba yako hawatokurithi, lakini ndugu zake wa kiume watakurithi. Hata baba zake wadogo baba yako watakurithi, sababu ni wanaume, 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 zote zinaingia hizo. Lakini udugu ni tatu: wa pembeni, wa juu na wa chini. Basi hayo mengine nyongeza.